Hauna wanasema wewe ni mjinga, ukiwa hujasoma wanasema wewe ni mjinga, ukisoma sana wanasema wewe ni mjinga. Wanadamu hawakosagi la kusema. Ukitembea ukiwa hauna mavazi mazuri watasema huyu hana akili mzuri. Ukivaa mavazi mazuri watasema unaringa, kwa sababu wanadamu walikuwa wamemwekea majina, walisema huyu hatawainuka. Kuna watu wanasema hautawainuka, lakini wacha nikwambie, kuna Petro ameandaliwa, kuna Yohana ameandaliwa kuja kukutoa katika ile hali. Watakuona waseme ni yeye, watakuona waseme ni yeye, watakuona ukiendesha waseme ni yeye. Wacha nikwambie, usiogope, tuko na Mungu mkubwa. Haleluya! Kiwete ambaye hakujua kama Mungu ako na mpango mzuri. Kiwete hakujua siku yake imefika ya kuondolewa kwa aibu. Alikuwa akaa katika hali ya kawaida, anakaa katika hali ya kuombaomba. Salimia jirani yako, mwambie usiombe tena, muujiza umefika, muujiza umefika. Hiyo roho ya uwete leo inaenda kukuachilia, hiyo roho ya uwete leo inaenda kukuachilia, utatembea tena. Shetani anaweza leta uwete kwenye ndoa, ule upendo wa kwanza anaulemaza, na utakapolemaa ndoa inaharibika. Lakini mtumishi wa Bwana anapokuja katika ile ndoa na kukemea roho ya uwete, ule upendo unaanza kuinuka, ule upendo unaanza kutembea. Watu ambao wamekosana, uwete ukiondolewa, wanaweza kufikiana. Haijalishi umekaa miaka ngapi, maana Biblia inasema huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, alitoka akiwa na mashida. Kuna watu wanatoka matumboni mwa mama zao wakiwa hata hawaoni, wakiwa hata hawasikii, wakiwa na uwete, lakini kuna siku ambayo Mungu anaandaa kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Maandiko inasema hata Yohana alikuwepo mtu ambaye amechaguliwa toka tumboni mwa mama yake. Anapoingia duniani alikuwa ameingia kwa sababu ya kuleta habari njema. Kuna watu wanachaguliwa na Mungu kabla hawajazaliwa ili waje wakusaidie. Petro alikuwa amechaguliwa na Mungu, Yohana alikuwa amechaguliwa na Mungu. Mungu aliwaweka kwa ajili ya wakati mgumu kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema akasimama akatembea. Tunaenda kusimama.
Amen.
Hiyo hapo ambapo wamekuangusha hawajakumaliza, maana kuna neema ambayo imesalia kwa ajili yako.
Ndio. Ndio. Oh yes. Yes.
Kuna neema ambayo Bwana ataiachilia, na ile neema itaweza kukuinua, ile neema itaweza kukuweka mahali pengine, ile neema itaweza kukusimamisha.
Yes. Yes.
Ile jambo ambalo unafanya, wanaweza wakalemeza watoto wetu wakiwa shuleni, wakatuma roho ya uwete kwenye akili zao, wanapojaribu kuwaza sawasawa wawazi, wanapofundishwa hawashiki, lakini kuna neema ya Mungu ambayo inapokuja kwa maisha ya mwanadamu, haijalishi umekaa katika hali miaka ngapi, Mungu anaenda kukuinua pale.
Yes. Ndio. Oh, yes. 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 Yes.
Haikujalisha Lazaro amekaa kaburini siku 4. Yesu anapofika katika nyumba ya Martha anamuuliza, umemweka wapi? Rafiki yangu yuko wapi? Maana ni mwisho kukaa makaburini, sio wakati wake wa kufa. Nataka kumwinua atembee tena. Haijalishi miguu yake ilikuwa imeoza, haijalishi alikuwa hana uhai ndani yake, kuna Mungu anarudisha uhai. Haleluya.
Amen.
Tuangalie katika Matendo ya Mitume 14 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume 14 na ule mstari wa 8, maandiko inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete toka tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, akamkazia macho. Maandiko inasema kwamba na kuona ya kuwa ana imani ya kumponya, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akamwambia, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Kuna mambo ambayo alikuwa ya kuna roho ya stagnation. Hujawahi songa kimaisha tangu na ulipozaliwa hata sasa hujawahi songa kimaisha, na unajua ni aibu mtu kufikisha miaka 40, 50 na hakuna kitu anaweza tuonyesha amefanya. Mtu kuwa na wajukuu na hakuna kitu anaweza tuonyesha amefanya. Miaka mingi amepoteza kwa sababu ya roho ya uwete, kwa sababu alipoanza biashara hiyo biashara ikakumbwa na roho ya uwete, haikuweza kutembea sawasawa, ifikie malengo yake, aweze kununua shamba na kujenga nyumba, aweze kuonyesha wajukuu, mtakapokuwa wakubwa nitawaachia hapa, kila mjukuu aanze kumgawia shamba, watoto wako wagawie shamba. Lakini kwa sababu ya roho ya stagnation.
Kwa sababu ya roho ya uwete. Na ndio nataka tuikemee leo, na utakapoenda kuikemea hiyo roho itakuachilia. Maandiko yanasema kule Listra kulikuwa na mtu mmoja.
Katika jina la Yesu.
Mimi niko na imani walikuwa ni wengi, lakini huyu mmoja ndiye alikuwa na imani, huyu mmoja ndiye alifuata neno la Kristo. Ikiwa uko na shida, ukitaka kusaidika, fuata neno la Kristo, fuata watumishi wa Mungu wa kweli, wacha kufuata wale ambao wako na sarakasi, maana hawatakuweza kukusaidia, maana Kristo yumo ndani yao.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Lakini utakapofuata mtu ambaye ako na Yesu, ako na jina, ako na mamlaka, amepewa na Mungu neema ya kipekee.
Yes.
Biblia inasema Listra kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni dhaifu wa miguu. Huyu naye alikuwa hajawahi enda, alizaliwa na mama yake akiwa kiwete. Biblia inasema akakuwa katika hali ya uwete, lakini siku moja mtumishi wa Bwana Paulo alipokuwa akinena habari za Yesu, alipokuwa akinena habari za ufalme na uweza ambao uko kwa Yesu na nguvu ambazo ziko kwa Yesu na mamlaka ambayo yako kwa Yesu, huyu mtu akapata kumsikia, akapata kumkazia macho, akapata kumsikiza vizuri, ili akaona ndani ya Paulo kuna neema, ndani ya Paulo kuna nguvu katika jina la mwana wa Mungu. Akaona kuna uwezo wa kumwokoa, akaona kuna nguvu ya kumponya wete. Biblia inasema yule mtu hakukaa mahali pamoja, akaendelea kusongea, akaendelea kuamini ile imani, akaendelea kuamini yale mafundisho. Ikafika mahali Petro na Paulo akamuona, akamwambia, wacha nikwambie, leo ndio mwisho wa uwete. Akamwambia, simama, simama uende.
Yes.
Kuna watu nasema biashara zao zisimame na ziweze kwenda mbele.
Amen. Amen.
Kuna watoto na watangazia masomo yao yakaendelee mbele.
Yes. Amen.
Kila roho ya uwete katika maisha yako, sema ikaondoke, nasema iondolewe.
Yes. Yes. Ikaondoke. Iondolewe.
Leo ni mwisho, haitaendelea tena.
Yes. Yes.
Vile hiyo roho haikuendelea kwa huyu mtu ambaye yuko Listra, aliamini tu Yesu anaweza kumwondolea shida. Hapo ambapo shida imekuja katika maisha yako, kuna roho ya uwete ndiposa usongi, kuna roho ya uwete ndiposa mwaka baada ya mwaka hata kikombe cha shilingi 50 huwezi kununua, kwa sababu roho ya uwete imekukandamiza, kwa sababu roho ya uwete ikupatie uwaze sawasawa, kwa sababu roho ya uwete ikupatie hatua. Kuna watu wako na huduma nzuri, shetani ameachilia roho ya uwete, ile huduma haiwezi kusonga. Ukihubiria watu wawili wanabaki wakikulaani, ukiwaambia habari ya ufalme wanabaki wakikunena mabaya, kwa sababu ya roho ya uwete. Unakosa kibali kwa sababu ya roho ya uwete. Lakini leo utakapoikemea itatoka katika maeneo ya biashara, itatoka katika maeneo ya familia yako, itatoka mahali ambapo unapaswa kuendelea mbele, itatoka na utaona ukifanikiwa. Roho ya uwete inapotoka kwa maisha ya mtu, huyo mtu asimami tena. Maandiko yanasema katika huyu mtu alikuwa katika mlango mzuri, aliposhikwa mkono na Petro akaombewa, ile roho ikakimbia. Shida za wanadamu wengi duniani ni mapepo ambayo imewakalia. Yesu alipokuwa duniani, maandiko inasema alikuwa anakemea pepo bubu, alikuwa anakemea pepo ya uwete, anakemea mapepo. Mapepo ndio inafanya maisha ya wanadamu yaharibike. Mapepo ndio inafanya biashara za watu ziharibike. Mapepo ndio inafanya ndoa za watu ziharibike. Mapepo ndio inafanya watoto wetu wakisoma wasipate kazi. Lakini leo tunapokemea nguvu za giza ambazo zinaletwa na mapepo ya ibilisi, hizo nguvu za giza zikiondoka, kila aina ya uwete itaondoka. Maisha yako yataanza kunawiri, watoto wako wataanza kunawiri. Wale ambao wamewanenea wakasema kwamba hawatafika mbali kwa sababu ya roho ya uwete, na ndiposa wanawanenea wanasema hawatafika mbali. Tukikemea roho ya uwete, wale watoto watafika mbali, wale watoto wanaenda kufanikiwa, maisha yao hayatakuwa na ugumu, kwa sababu roho ya uwete ikiondoka, unaanza kutembea.
Amen.
Amen.
Kuna watu watatembea, maisha yao yatatembea, kile wanafanya kitafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Yesu alijua hii roho alipokuwa anaanza huduma, akaenda kuomba siku 40 kwa sababu alijua atakutana na maroho ambayo itamkwamisha maishani, itamkwamisha kwa huduma. Unahitaji ukae katika laini za maombi, unahitaji ushirikiane na watu ambao wanaomba, unahitaji ushirikiane na watumishi wa Mungu ili waweze kukusaidia mambo ya kiroho. Haleluya!
Amen.
Shida za wanadamu ziko rohoni, haziko katika mwili. Mwilini ni matokeo ya kile shetani amefanya rohoni. Ukiona rohoni biashara yako imefungwa, katika ulimwengu wa kiasi imefungwa. Ukiona biashara yako inasonga, unauza na unafanikiwa, ulimwengu wa kiasi ukikuja kuuza utauza. Haleluya!
Amen.
Uwete wa ibilisi anauleta rohoni, anakublokia njia zako rohoni, anafunga mapito.
Yako rohoni. Lakini sasa tumetambua kuna watumishi ambao wamepakwa mafuta ya utofauti, ambaye anapokuona uko na ile shida anakwambia, "Jina la Yesu litakusaidia." Ni jina la Yesu peke yake linaweza kukusaidia. Ni jina la Yesu linaweza ondoa uwete. Waganga hawana jibu, hawana uwezo wa kuondoa uwete. Wachawi ni waongo, wachawi ni waongo, hawana uwezo, lakini kwa jina la Yesu yote yatawezekana. Kwa hivyo tusimame na kwenda.